Na nyinyi hii Jumapili. Hivyo sikuwa najua kama nitakuwa na nyinyi leo, lakini Mungu amesababisha niwe na nyinyi. Nafurahia kuwa pamoja na nyinyi na namshukuru Mungu kwa karibuni kwa darasa letu la Biblia kwa dakika kama 25. Tujifundishe neno la Mungu kidogo, tutafakari kabla tuanze ibada yetu. Tuamini, tuombe. Mungu wetu uishiye juu mbinguni, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa vile ambavyo umetulinda katika juma ambalo limepita, vile ambavyo umekuwa pamoja nasi katika hali tofauti tofauti, kwa shughuli mbalimbali pia umekuwa pamoja nasi, umetuwezesha, umefanikisha ili tukajumuike katika hekalu lako kwa ibada ya siku ya leo, kwa nafasi ya kukuabudu, kwa nafasi ya kukusifu na kwa nafasi ya kutafakari wema wako katika maisha yetu. Tunasema asante hata kwa wale ambao wamefika na kwa wale ambao wametumika pia kuandaa mahali hapa na kupafanya mahali ambapo panafaa kwa ajili ya ibada yako. Tunaomba baraka zako juu ya kila mmoja. Tunakushukuru hata kwa wale ambao bado wako njiani wanakuja kujumuika nasi. Tunaomba urahisishe nyayo zao na safari zao ili wakaweze kufika, tukaweze kushirikiana katika ibada ya siku ya leo. Tunapoenda kuanza darasa letu, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu kaweze kuwa mwalimu wetu. Tunaomba ukafungue mioyo yetu, ukafungue masikio yetu, ukafungue fahamu zetu, ili neno lako linapokuja lije kwetu katika hali ya kudumu pamoja na sisi, kutuelekeza katika kutenda mapenzi yako katika maisha yetu ya kila siku. Na zaidi ya yote, tunaomba Mungu ukajidhihirishe katika darasa hili, ukajidhihirishe katika ibada itakayofuatia, ukajidhihirishe katika vipindi vyote. Kila mmoja ambaye atapata nafasi ya kutumika, tunaomba Mungu tutumie vile upendavyo na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sisi tunyenyekee, wewe uonekane na wewe upokee utukufu wote. Na zaidi ya yote ujidhihirishe katika hali zetu, kila mmoja wetu, maana tumekuja katika hekalu lako na pia kila mmoja wetu ako na mahitaji mbalimbali. Tunaleta hoja zetu, mahitaji yetu mbele zako. Tunaomba uangalie sirini mwa kila mmoja wetu, ujidhihirishe katika hofu zetu na katika mahitaji yetu kulingana na utajiri wako mbinguni kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo, ili tusitoke katika hekalu lako jinsi ambavyo tumeingia, tutoke katika hekalu lako tukiwa tumeinuliwa katika kiwango kingine kwa ajili ya utukufu wako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tutatafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Luka. Tutatafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Luka. Nimeambiwa Bible study huwa mnasoma kitabu cha Tito, lakini nimesema Tito sitakimbilia Tito kwanza. Mimi nitafanya tu portion yangu kidogo katika kitabu cha Luka. So tufungue katika hiyo Luka sura ya 2, tutasoma mstari wa 41 tutafika 52. Luke chapter 2 from verse 41 to 52. Luka 2 41 hadi 52. Biblia inasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa.
Katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huko wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya waalimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na Bwana abariki andiko. Tutatafakari katika mistari hii michache ambayo tumeisoma juu ya kupenda kuwa katika nyumba ya Mungu. Kupenda kuwa katika nyumba ya Mungu. Loving to be in the house of God. Hili tu ni somo moja ambalo tunaweza tukalisoma katika maisha ya Yesu akiwa mtoto mdogo. It is just a lesson that we can learn from the life of Jesus Christ when he was a young child. Na hili pengine ndilo jambo ambalo tunaweza kusema tunalifahamu kuhusu Yesu Kristo katika miaka yake ya kwanza 30 akiwa katika ulimwengu, kuanzia katika utoto wake. Haya, ukiangalia maneno yake ya kwanza, the very first words that he utters, maneno ya Yesu Kristo ya kwanza anayoyazungumza, nauliza wazazi wake, hamjui ya kwamba inanipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Maneno ambayo like the very first words of Jesus to be recorded. These are the very first words of Jesus to be recorded. Maneno ya kwanza kabisa ya Yesu yaliyonakiliwa katika maandiko matakatifu. Kwa miaka yake ya kwanza 30 katika ulimwengu, hili ndilo jambo ambalo tunaweza kuliona ya kwamba Yesu alipenda kuwa katika nyumba ya baba yake. Yesu alipenda kuwa katika nyumba ya baba yake. Na ni jambo ambalo tunaweza tukalisoma tu apply kwa maisha yetu kwa vikundi mbalimbali. Na kwa kikundi cha kwanza nitasema for married people, kwa watu ambao wako katika ndoa. Na ninaposema watu ambao wako katika ndoa, namaanisha mke na mume. Mke na mume. This is a lesson that we need to learn as married people. Na sio tu married people, these are lessons that we also ought to learn as young men, as young men. Vijana pia.
Hii ni lesson ambayo tunatakiwa tuipate, na sio wanandoa peke yake au vijana peke yake, bali pia all true Christians. All true Christians. Kwa Wakristo wote kuna kitu ambacho tunatakiwa tujifunze kutoka kwa kifungu cha maandiko. Wazazi wa Yesu walikuwa wamemchukua katika hekalu kwa ajili ya kufanya hiyo ibada ambayo walikuwa wanaifanya kila mwaka. Na ni ibada ambayo tunaambiwa hata ukisoma katika Old Testament, Penina na mume wake na yule mke mwingine anaitwa Hana walikuwa wanafanya hii ibada kila mwaka. Ibada ambayo ilikuwa inafanyika kila mwaka ya kwenda Yerusalemu kila mwaka. Kulikuwa na ibada ya sikukuu ya Pasaka, ibada ya sikukuu ya Pasaka ambayo ilikuwa inafanyika kila mwaka. Ukisoma katika First Samuel utapata hiyo familia ya Elkana na wake zake wawili walikuwa wanaizingatia kila mwaka, kila mwaka. Na ukisoma hapa katika kifungu ambacho tumekisoma utaona pia wazazi wa Yesu walikuwa wanazingatia hii ibada ya sikukuu ya Pasaka kila mwaka, kwenda kuihudhuria kule Yerusalemu hekaluni. Na ndio sababu nimesema it is a lesson that we can first learn as married people. Ni somo ambalo kwanza kabisa tunaweza tukalisoma ama tunastahili kulisoma. Ni mfano ambao tunahitaji kuuchukua kama wanandoa, watu ambao wako katika ndoa, mke na mume ambao wako katika ndoa. In the conduct, this is a lesson that is seen in the conduct of Joseph and Mary. It is a lesson that is seen in the conduct of Joseph and Mary. Katika tabia ya Yusufu na Mariamu, ilikuwa mazoea yao that they would regularly honor God's appointed ordinances together. Kama mke na mume walikuwa wanazingatia kuheshimu maagizo ya Mungu pamoja, na hiyo ndio sababu walikuwa wameshirikiana kumuhudhurisha mtoto Yesu katika hiyo ibada ya sikukuu ya Pasaka iliyokuwa ikifanyika Yerusalemu. So from Nazareth to Jerusalem, this was a journey that this couple used to do every year. Wanatembea safari ya kutoka Nazareti kwenda Yerusalemu. Ilikuwa si safari kidogo vile, ilikuwa ni safari ndefu, safari ya watu ambao tuseme pengine walikuwa hawana uwezo sana. Ukiangalia Yusufu na Mariamu, maisha ambayo walikuwa wanaishi, Yusufu na Mariamu, maisha ambayo walikuwa wanaishi hayakuwa maisha ya matajiri. Sisi wote tunajua, si ndio? Hata mahali ambapo Yesu alizaliwa, Yesu hakuzaliwa mahali pa watu matajiri, si ndio? Yesu angelizaliwa kama tajiri, angelizaliwa mahali pazuri, kwa hospitali mzuri, lakini Biblia inasema Yesu alizaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, mahali ambapo palikuwa panaonyesha umaskini. So lakini ni katika hiyo hali tunaona hii familia, mke na mume, wakijisumbua Wakijisumbua kufanya juhudi zote za safari ya kufika Yerusalemu kutoka Nazareti, safari ambayo ilikuwa inaandamana na uchovu, fatigue. Wanaacha boma lao, walikuwa wanaacha nyumba yao kwa zaidi ya siku 10 hata mpaka wiki 2. Wameacha nyumba yao kwa siku 10 mpaka wiki 2. Wameenda kwa shughuli za ibada ya siku kuu ya Pasaka Yerusalemu. Wanaenda kufanya nini? Wanaenda kuwa na nafasi ya kuomba pamoja, pray together, read the Bible together, talk to one another about spiritual matters. This should be our lesson. Makanisa ya Mungu yanapata pigo siku hizi. Makanisa ya Mungu yanapata pigo siku hizi. Makanisa ya Mungu yanakaa katika hali ya ukiwa, hali ya kukataliwa, kwa sababu hili somo wazazi wengi hawana. Sijui kama mnajua kwamba wazazi wengi hawana habari na hiki kifungu cha maandiko. Wazazi wengi wanafurahia tu ya kwamba ni wazazi. Mwanamume mahali anafurahia tu ya kwamba yeye ni baba wa mtoto. Mwanamke mahali anafurahia tu ya kwamba yeye ni mama wa mtoto. Lakini hawana habari ya kwamba si tu kuzaa mtoto, ni kuzaa mtoto na kumlea mtoto. Na maandiko yanasema umlee mtoto katika njia zimpasazo ama katika njia impasayo. In Proverbs 22:6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Vile utakavyomzoesha huyu mtoto akiwa mdogo, ndio venye atashika atakapokuwa mtu mkubwa. Na kama kuna vitu ambavyo haukumuonyesha akiwa mtoto, ukianza kumuonyesha akiwa mzee, hatakubaliana na wewe, kwa sababu ataanza kuuliza, ni wewe yule yule tu ambaye ulikuwa mzazi wangu, ulikuwa wapi kunionyesha hizi vitu kitambo? So wazazi wa Yesu, Yusufu na Mariamu, walimzoesha Yesu kuanzia utoto wake kila mwaka kuhudhuria ibada ya sikukuu ya Pasaka. I think I'm trying to bring this point home, isn't it? Many of us as parents, we are going in the church, we are going in the house of God, we are attending prayer meetings, we are attending Bible study sessions, but we are attending alone. We are not attending with our children. What we are learning that is helpful to us spiritually, our children are not aware. What we are considering to be helpful for us in our spiritual lives, our children are not aware. The directions that we are given, the instructions that we are given in the Word of God, while in the house of God, and in those meetings, our children are not aware. And if they are not with us in worship places, they are present somewhere else that may not be good. Hawako na sisi katika maeneo ya kuabudu, hawako na sisi katika maeneo ya kuomba, hawako na sisi katika maeneo ya kujifunza neno la Mungu. Kuna mahali wako, na huko kwenye wako hawako mahali pazuri. Na hiyo ndio sababu ulimwengu unaenda ukiharibika na ukiharibika na ukiharibika, kwa sababu watu wanapozidi kuongezeka katika idadi, idadi ya watu inapoendelea kuzidi kuongezeka katika ulimwengu, idadi ya watu ambao wako upande wa Mungu inaendelea kudidimia siku baada ya siku. So watu wa kuenenda katika njia za kumpendeza Mungu, za kuleta utukufu kwa Mungu ni wachache. Wengi wako katika njia za kufanya vitu za kumdhihaki Mungu na kusababisha jina la Mungu kudharauliwa. You look at the house of God and the number of people in the house of God, it must tell that there is a problem. Kuna moto ambao unajitengeneza polepole.
Kwa sababu sisi ndio tutakuwa tunateketezwa na huo moto. Si ni kweli? Si ni kweli? Si jambo la kufurahia, ni jambo la kusikitikia. Angalia kwa nyumba ya Mungu ni watu wangapi wako hapo, na uangalie kuanzia Ijumaa, wakati ambapo watu wali break from their normal day activities, uangalie watu walipotoka kazini, watu walienda wapi? Utakubaliana na mimi, watu walienda katika maeneo za kujivinjari. Watu wako katika maeneo za kuburudika. Wanaburudika na vinywaji, wengine wanaburudika na muziki, wenyewe wanaita ma vibes. Nilikuwa kwa gari jana nikikuja, screen iko hapo, nikaona watu wako hapo wanaimba nyimbo za kidunia. Sikusikia maneno mengi kwa sababu lugha sielewi, lakini nilikuwa nasikia tu neno moja, donjo mabere. Sasa sikujua donjo mabere inamaanisha nini. But kuna mtu alikuwa ameshika ki blackout kingine juu hivi anasema usikubali vibe ishuke. Usikubali vibe ishuke. Sasa sijui vibe inamaanisha nini. Lakini kitu kingine niliona pale ni ile zeal, ile bidii ambayo wale wajamaa wako nayo wakati wanafanya hizo miondoko. Wanafanya hizo miondoko ni kama mwili haina mifupa. Wanafanya hizo miondoko ni kama watoto wadogo, lakini wengine ni watu wakubwa. Wengine wameshika mavikombe za vinywaji kwa mikono, vinywaji za pombe na nini na nini. Wengine hawana nguo vizuri, wengine wamevaa nguo za aibu aibu, lakini wako wengi kabisa. Hizo maeneo za hizo mambo ni kubwa, zimejengwa kubwa, hata zinazidi hili kanisa, na kumefurika kabisa, kumefurika kabisa, kumefurika. Shida yangu ni vile namna hiyo place inavyofurika na vile nyumba ya Mungu haifuriki. We ought to learn this from the parents of Jesus, Mary and Joseph. When they are going in the house of the Lord, they never went alone. They went with their children. That which is of benefit to them, it is also being of benefit to their children. Let us get this. Bwana Yesu asifiwe sana. From Luke chapter 2, verse 41 to verse 52. Then, for the young people, it is drawn from, the lesson is drawn from the conduct of Jesus. For the married people, the lesson is drawn from the conduct of Mary and Joseph. But to young people, the lesson is drawn from the conduct of Jesus Christ. At the age 12, left alone in Jerusalem. 3 days the parents sought for him, sorrowing. But Jesus was not idling his time away. He was not idling his time away. He was not getting into mischief. Hakuwa anajihusisha katika maovu. Nilikuwa naongea na mmoja ananiambia kuna watoto wadogo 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 ambao hawaendi shule, wanashinda tu kwa hizi vijiji, kwa hizi vijiji, kwa hizi vijiji, huko kwenye tunakaa na wapi, wanashinda tu kwa vijiji na kwa njia, na wanavuta bangi mchana mchana, hawajifichi. Wanavuta bangi, unaweza fikiri ni sigara. Sigara ndio watu wanavutanga ikiwa tu hivi inaonekana ni sigara. Saa hizi watu wanavuta mpaka bangi live live namna hii hata kwa barabara, na ni watoto wadogo wadogo kabisa, hawaendi shule. Na maswala ambayo watu wanauliza ni where are the parents of these children? Wazazi wa hao watoto wako wapi? So watoto wanajihusisha katika mischief. Watoto wanajihusisha katika vitendo vya uovu. Yesu hakuwa anajihusisha katika vitendo vya uovu. Jesus was not in vain and profitable company. Hakukuwa katika vikundi vya watu ambao hawana faida. He was in the temple of God. Bwana Yesu.
Wazazi wamemtafuta kwa siku tatu, wanampata wapi? Kwa hekalu. Wanampata kwa hekalu. Young men, can we get this lesson from Jesus Christ? At the age 12, he loved to be in the house of his father, which was in the temple. Not in wrong companies, not in mischief, not in idling. It's good to see young men in the house of God. It's good to see young men serving in various capacities in the house of God. I'm sure it pleases God. It pleases God. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, mambo ya vijana na kumtumikia Mungu. Biblia imesema, Bwana Yesu asifiwe sana. And for all true Christians, na kwa wote ambao ni Wakristo wa ukweli, Yesu anauliza wazazi wake, hamjui hili? Hamjui ya kwamba nahitaji kuwa katika nyumba ya baba yangu? Je, hamjui ya kwamba nafaa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Wazazi walikuwa wanamtafuta, ako wapi? Yesu anawaambia, anawauliza hilo swali, hamjui ya kwamba nastahili kuwa katika nyumba ya baba yangu? Umekuwa wapi? Sisi tumekutafuta. Na Yesu anawaambia katika hiyo verse 49, kwani kunitafuta hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Na hilo ndilo neno ambalo tunatakiwa tu apply kwa maisha yetu, Wakristo wote ambao ni Wakristo wa kweli. It should be our aim in our daily lives. Si vema tuende katika ulimwengu, ni vema tuingie katika nyumba ya baba yetu. Ulimwengu umemeza wengi, ulimwengu umepoteza wengi, lakini sisi twende kwa maneno ya Yesu. Kwani kunitafuta? Kwani kunitafuta? Kwa nini mnanitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Na ndio tunasema kwa Wakristo wa ukweli, to all true Christians, ni vyema kuwa katika nyumba ya baba yetu. Ni vizuri kupenda kuwa katika nyumba ya baba yetu. Penda kuingia katika nyumba ya Mungu kwa wakati. Ukisikia kuna wakati wa maombi, penda kuwa sehemu katika hiyo mikutano ya maombi. Ukisikia kuna wakati wa kujifundisha neno la Mungu, penda kuwa sehemu katika hicho kikundi. Usiseme mimi ni mtoto, usiseme huo mkutano ni wa wamama. I used to be, kuna wakati nilikuwa kule ushago kama siko shuleni, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa naishi shule nikiwa high school. Nikifunga shule nikirudi nyumbani, unasikia Wednesday wanasema kuna fellowship yenye iko kwa nyumba ya mtu fulani, ya mshirika fulani. Friday kuna ushirika kwa nyumba ya mtu fulani. So washirika wengi wanasema Wednesday ni ya wamama, alafu wanasema Friday ni ya wazee, alafu Jumapili ni ya watu wote. Na mimi sikuwa najali ya kwamba mimi si mama. Nikiwa nyumbani na wamama wanakutana hiyo Wednesday, I could still attend the women's meeting because at the end of the day wanaenda kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu huko. Mhubiri atahubiri tu katika hii Biblia. So I'll be part of the meeting even though I'm not a woman, and I will not feel any problem. Na tena Friday ikifika ya wazee, bado niko huko tena, si ndio? Bado niko sehemu ya hiyo meeting. Na grandmother alikuwa anatuambia twende, tunamwambia twende. Wengine wanasema mimi si mama, mkutano ni wa mama, lakini mimi nilikuwa naenda nao. Kwa sababu nilikuwa najua chenye wanaenda kujifunza si ati kinafaa wa mama peke yao, chenye wanaenda kujifunza kinafaa kila Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So wale ambao mko katika ndoa, jifunzeni kwa mama ya Yesu na kwa baba ya Yesu. Fanyeni bidii, wekeni watoto wenu wapende nyumba ya Mungu, waeke mbele, watangulie. Tokeni nao, tokeni nao. Mimi mahali ambapo ninaishi na mahali ibada iko kila Jumapili, kila mmoja wetu anahitaji nauli ya shilingi 220 ndiyo afike. Kwenda na kurudi mtu mmoja ni 220 shillings. Na tuko kwa nyumba kama watu 5, wale ambao tunalipa viti, sababu mmoja alipi kiti anabebwa, tiko alipi anabebwa. Hao wengine wote tunatumia kila mtu 220, 220. Na kila Jumapili huwa tunaenda hivyo, kila Jumapili. Hatujatoa sadaka. Sadaka hatujaweka. Hiyo ni nauli peke yake. Kila mtu 220, hiyo ni fair. Haukuli kitu kwa barabara. Na tukirudi kuna mwingine anataka kuzimia, oh nataka uji, oh nataka kuanguka chini, oh nataka kufanya nini. But priority ni nauli, kila mtu aende, na huwa tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka shida na mimi, jaribu useme hauendi ukiwa mzima. Nikirudi, sheria yangu ni moja kwanza, nisikupate kwa hiyo nyumba. Nipate kama huko. Kama kuna mahali pazuri penye unaweza enda uende, na usiwahi rudi na usiwahi jaribu kuwasiliana na mimi. Hizo ndio vitisho baridi naweka tu. Hiyo ni vitisho baridi. So kila mtu anajua Jumapili to be on the safe side. Na mimi pia nawaambia, na wewe kama huwezi penda nyumba ya Mungu, na mimi ni mtumishi kwa nyumba ya Mungu, na wakati mwingine wananipatianga viazi kwa hiyo nyumba ya Mungu. Wakinipa viazi na mimi sitakula na wewe hiyo viazi. Nawaambianga hivyo pia. Mimi ni pastor, washirika wananipatianga sometimes tithe. Washirika wakinipa tithe, na wewe kama upendi kanisa, una right ya kukula kitu ya kutoka kwa madhabahu, na upendi hiyo madhabahu. Love the pulpit, speak well about the pulpit, and love the people who are supplying to the pulpit. So vile mimi napenda washirika, ndio vile wewe pia mtoto wangu unafaa kupenda hao washirika. Hao washirika. Hizo ndio vitu mimi hutangaza tu life life. Kama upendi huko na kitu yoyote ikitokea huko, haijulikani, ikitokea huko na wewe usilete mkono. Usilete mkono. Masaa imeisha, mngekuja mapema ningewapa vitu nyingi kidogo. Lakini nilikuwa nimepewa dakika 30, nimepitisha dakika kama 8. Haujapata mke, haujapata mtoto. Mungu akikusaidia ukipata mtoto, wakati ukifika, wakati utakuwa umeingia kwa ndoa, kama bado unampenda huyo Mungu, haujaanguka kutoka kwa imani, usio unakubali kwenda kwa mambo ya Mungu peke yako bila mtoto. Shirikisha mtoto wako kwa vitu zako ambazo unafanya za kiungu, ili hata wewe wakati utakuwa umeondoka, na yeye anaweza fanya nini? Endeleza hiyo njia, kwa sababu ni njia ambayo iko na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tupende nyumba ya Mungu. Vijana, tuchukue mfano kwa Yesu, tupende nyumba ya Mungu. Time yenye tunaspendi kwa nyumba ya Mungu si hasara, ni ya faida. Lakini time yenye tunaspendi huko kwingine ni hasara tu kabisa, ni hasara. Mungu awabariki. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kutujalia kupata dakika chache za kutafakari neno lako, na tunaomba Mungu tusaidie somo ambalo tumesoma kutoka kwa wazazi wa Yesu na somo ambalo tumelisoma kutoka kwa Yesu. Wale ambao tuko katika ndoa na wale ambao ni vijana, tunaomba Mungu tusaidie kila mmoja wetu tupate hili somo, tuapply katika maisha yetu ya kila siku. Tupende hekalu lako, tupende kushiriki katika shughuli za hekalu lako. Utusaidie kwa sababu tunajua kwamba si jambo ambalo linapendeza mwovu shetani, na hata Leta vitu zingine mbele zetu ambazo zinaonekana kama nzuri za kuchukua wakati wetu. Tunaomba Mungu tupe hiyo neema ya kusimama upande wako, kusimamia neno lako, kupenda neno lako na kupenda nyumba yako. Na kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.